CCM imefanya kazi kubwa sana na ambao wanajua kweli tupu juu ya kazi nzuri na njema ambazo CCM imefanya ni Watanzania. Na hawana hata uwadanganye kivipi kwenye mitandao ya kijamii kwamba CCM haijafanya kitu, Watanzania ndio wanajua nini CCM imefanya. Mimi mpaka sasa nimezunguka mikoa yote 10 na Mheshimiwa Rais kwenye kampeni.
Ya kampeni,
Wananchi wana imani kubwa sana na serikali yao. Wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi CCM kwa sababu ya kazi nzuri na njema ambazo CCM imefanya. Leo wako watu ambao walikuwa wanapata changamoto ya kupata usafiri kwa maana wanatumia muda mrefu kutoka Dar es Salaam.
kufika kwenye mikutano.
Kwa mfano tuachana kwenye mikutano sasa, kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Leo mama kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuhakikisha kwamba tunatumia zaidi ya masaa 3 kutoka Dar es Salaam kufika Dodoma. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli zako ndani ya muda mfupi kwa siku moja na bado ukariturn back tena Dar es Salaam. Manake nini? Manake ni kwamba kuna faida kubwa ambayo moja tunazalisha, tunasema uchumi mkubwa wa Kitanzania. Lakini pia tutawasaidia uchumi wa Kitanzania kama taifa, lakini pia na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa sababu mtu ana uwezo wa kufanya shughuli yake kwa muda mwafaka. Lakini pia katika hilo uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Hapa Pitita alikuwa anazungumza hapa, ameanza mwanzo vizuri kwamba wako pia wananchi ambao walikuwa wanapata hadha, wananchi ambao walikuwa wanapata wakati mgumu kuhudhuria kwenye mikutano ya hadhara kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu ya barabara. Leo hii mimi ninachokwambia, Tanzania hii kila sehemu kuna uunganishaji wa miundombinu bora ya barabara. Kwa maana miundombinu bora ya barabara ambayo ni inapitika kwa njia ya lami. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba serikali hii sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa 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 sana. Lakini pia ukienda bado kwenye huduma ya maji safi na salama, leo wananchi wanaopatikana katika mikoa ya vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama zaidi ya asilimia ngapi? 85. Lakini mijini zaidi ya asilimia 95 huduma ya maji safi na salama tunaipata. Elimu ndio usiseme.
Basi unajua
Sasa hiyo ndo wanataka ni
ukishagusia tu maji, kuna comment zinakuja pale. Goba.
Yes.
Siku ya pili, siku ya
The Bantu, the Bantu.